Njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kila mmoja wetu anajua ni nini kufanya kazi na kutilia bidii katika kazi fulani, lakini hatimaye kuona kwamba haijakuwa na faida yoyote. Najua baadhi yenu wakati wa mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapo mlikuwa shambani mkipanda, wengine mahindi, wengine pojo, lakini baadhi ya kazi hii ambayo tumefanya haijafanikiwa, haijaleta mazao. Na tunajua ni nini kutilia bidii, kujikaza katika kazi fulani ama jukumu fulani, lakini tusipate kitu. Kufanya kazi bila kuona matunda. Lakini tunaonyeshwa katika Biblia ya kwamba watu wengi wanafanya hivyo kirohoni na wanaendelea kufanya hivyo kirohoni mpaka mwisho wa maisha yao. Yaani wanajaribu kupanda na kutilia bidii katika nafsi zao kumpendeza Mungu, lakini hatimaye hawatapata matunda, hawatapata faida yoyote katika bidii zao zote. Na katika mistari hii Yesu kwanza anatueleza ya kwamba shida ni nini, alafu anatueleza shida inaweza kuondolewa kwa njia gani na tunaweza kupata raha na pumziko kwa njia gani haswa. Kwanza tutazingatia kazi ama inaelezwa hapa katika mstari huu kwa ni kwa tabu, lakini neno lenyewe haimaanishi tabu yoyote, inamaanisha ile tabu ambayo inatokana na kazi ngumu ya kutoa jasho. Yaani mtu ametilia bidii lakini hajapata kitu. Lakini kuna hiyo kazi ngumu inayochosha. Alafu pia kando yake kuna mizigo mizito. Picha ni ya mtu ambaye anabeba mzigo mgongoni ambao hauwezi mzigo huu, na anaendelea kuwa chini zaidi na zaidi na zaidi mpaka anguke, kwa sababu mzigo hauwezi. Sasa kazi hiyo ya kuchosha ambayo anazungumzia Yesu Kristo ni kazi gani kwani? Haonyeshi wazi, lakini kuna kazi mbalimbali ambazo zinamaanishwa hapo. Katika kazi hiyo tuliyo nayo, watu wengi wetu hatujitumikie wenyewe, tunamtumikia mwingine ambaye anatupa kazi yetu ya kila siku, mshahara wetu wa kila siku, lakini si kila moja ambaye anatujali. Ukipata mshahara wako, iwe ni kuchunga ng'ombe ama iwe ni kuingia shambani na kufanya kazi pale, ukipata mshahara wako hakuna uhakika kwamba yule aliyekupa anakuthamini ama anapenda kazi uliyofanya. Yeye bora tu kwake umemfanyia kazi, anakupa pesa, lakini hana maslahi yako moyoni mwake. Lakini kuna watu wengine, na maana yake Yesu Kristo haswa ilikuwa ni hiyo, kwa sababu anazungumzia hapa mambo ya kiroho. Watu ambao wanatia bidii, wanajichosha kwa kazi ngumu katika kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Yaani wanajituma, wanaenda kanisani hawakosi. Kama kuna ibada wanaenda, madarasa wanaenda, maombi wanafanya, kufunga wanafunga, kujaribu kufanya matendo mazuri wanafanya. Wanatilia bidii yote katika kumpendeza Mungu. Lakini Yesu Kristo hawapongezi watu hawa, Hawaambii kama tulivyotarajia ya kwamba mmefanya vizuri hapa. Hawawaambii kwamba ninyi nyote mnaotaabika katika kunipendekeza mimi mmefanya vizuri. Hajasema ya kwamba ninyi nyote mnafanya vizuri kujichosha katika matamaduni ya kidini. Amesema nini? Ninyi nyote ambao mnajichosha katika kazi ya kunipendeza mimi, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Tuelewe kitu hapa ya kwamba wanaotia bidii na wanaofanya kazi ya kuchosha katika dini wanafaa kufanya nini? Wasiendelee na juhudi hizo, bali waje kwake Yesu Kristo, naye atawapumzisha. Sasa kuna wanaofanya kazi, wanajituma, wanajaribu kwa njia zote kumpendeza Mungu, lakini Yesu Kristo hasemi kwamba mtanipendeza kwa njia hizo. Hapana, anawaambia njooni kwangu. Kuna wengine hapo tunaambiwa wamelemewa na mizigo mizito. Ni mizigo gani hiyo? Tunaambiwa katika Waibrania mlango wa 2:15 ya kwamba kuna watu ambao wanaishi kwa hofu kwa sababu ya mzigo wa kifo. Nasi kama tutakuwa waaminifu hapa leo, na kama kuna mahali pa kuwa mwaminifu ni mbele ya Bwana, karibu kila mmoja wetu anaogopa kifo. Anaogopa kifo kwa sababu hajajua kuna nini mbeleni. Hajafikia katika imani ile ya Paulo ya kusema afadhali niondoke katika maisha haya niende nikaishi pamoja na Yesu Kristo. Na kuna watu wengi ambao wamefungamanishwa na mzigo huu wa kuogopa mauti. Yaani inawaongoza katika maisha yao yote. Hawawezi kuenda mahali bila kuwa na hofu ya kwamba labda nitakabiliana na kifo leo. Na inawasumbua watu wengi. Lakini Yesu Kristo anasema nini? Yule mwenye mzigo mzito, yule mwenye kuogopa kifo, afanye nini? Aendelee kuogopa kifo? La, aje kwangu nami nitampumzisha. Kuna wengine, na Yesu Kristo lazima alikuwa anawataja hao watu hao ambao wanafungwa mzigo mgongoni ambao haupaswi kuwa pale. Wale Mafarisayo walikuwa wataalamu sana katika kufanya hivi. Yaani isitoshe kwamba kuna mzigo wa sheria, wanawapa watu sheria zingine. Wanawaambia watu lazima msifanye hivi, msifanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Sheria nyingi mbalimbali zaidi ya zile Mungu alizotoa mwenyewe. Na watu wengi walihisi uzito wa mzigo huu kwa sababu walijua nini? Siwezi. Sheria yenyewe siwezi. Sasa mtu akinifunga mzigo zaidi, nitalemewa zaidi na zaidi na zaidi mpaka nianguke. Yesu Kristo anasema nini? Ukiwa na mzigo wa sheria, njoo kwangu nami nitakupumzisha. Lakini zaidi kuna mzigo wa hatia, mzigo wa dhambi, na ni mzigo ambao tunafaa kuwa nao sisi sote, kwa sababu tunajua akilini mwetu na katika dhamiri zetu ya kwamba ile sheria tuliyopewa na Mungu hatujafanya nini? Hatujaitii kikamilifu. Na ile hatia inakaa mgongoni mwetu kama mzigo ambao unatusukuma zaidi chini. Na kila ukitenda dhambi, mzigo unakuwa mbaya zaidi na zaidi na mzito zaidi na zaidi. Na ni neema ya Mungu kama tumepata kuhisi mzigo huu, kwa sababu ni wakati tu ambapo tutahisi kwamba tunao mzigo ndio tutaenda wapi? Kwa Yesu Kristo, ili atupumzishe na mzigo huu. Na kuna watu wengine wenye mzigo Kwa sababu wamejaribu kujirekebisha, wameona makosa yao na wanajua ya kwamba nimemkosea Mungu. Sasa wanajipa mzigo kwa kujaribu kujibadilisha, na wengine wanajaribu kwa muda mrefu, lakini Biblia inasemaje? Chui hawezi kubadilisha madoadoa zake. Chui anabaki kuwa chui mpaka Mungu mwenyewe aje ambadilishe, ndio atakuwa mnyama mwingine. Na kama wewe ni mtu wa kujaribu sana kujibadilisha na kuwa mtu mzuri, utapata kwamba utalemewa zaidi na zaidi na zaidi mpaka uanguke chini, kwa sababu huwezi kujibadilisha mwenyewe. Lakini Yesu Kristo hakuambii ujibadilishe mwenyewe, anakuambia nini? Njoo kwangu nami nitakupumzisha. Yaani uwezo wa kubadilika hautatoka kwako, utatoka kwake. Mizigo yako na kazi zako za kuchosha hazikukupa nafasi ya kumjia Mungu. Si eti kwamba unaweza kuja kwa Mungu na kusema kwa vile nina mizigo mizito utanisaidia. Hapana. Lakini mizigo yako itakupeleka kwake. Wakati utakapojua kwamba kuna mzigo hapa ambao siwezi, utaenda kwa mwingine ambaye anaweza. Lakini kilicho na maana ni kwamba umetambua ya kwamba mzigo huu siwezi. Na ukishatambua huu, utaenda kwa mwingine. Ni kama vile mtoto mdogo. Ukimwambia mtoto mdogo ya kwamba kuna mtungi hapo wa lita 20 umejaa maji, haya twika mzigo huu weka kichwani, atakwambiaje? Siwezi. Mtoto mdogo hata hautamwona kuwa anajaribu kuinua, anajua tayari kwa kuangalia siwezi. Lakini mtu mzima hawezi kushindwa, lazima aangalie na kusema nitaweza huu. Hata ukiweka mkubwa zaidi hapa atasema wacha nijaribu nione kama nitaweza. Lakini Yesu Kristo hapendekezi njia ya mtu mzima hapa ya kwamba anajiweza mwenyewe. Hapana. Anapendekeza njia ambayo ni ya mtoto mdogo ambaye hahitaji kuambiwa ya kwamba hawezi, anajua tayari. Sasa akishaambiwa afanye kazi ambayo haiwezi, anafanya nini? Anamgeukia baba yake ama mama yake na kumwambia, baba yangu, mama yangu, nisaidie hapo kwa sababu siwezi. Na hii ndiyo njia inayofaa. Yule atakayejituma mwenyewe na kusema nitaiweza, hataweza, ataanguka. Yule atakayesema mzigo huu nitaubeba mimi, hataweza kubeba, ataanguka chini. Yesu Kristo anapendekeza njia nyingine. Usijaribu kubeba mzigo wako mwenyewe wa dhambi. Njoo kwangu nami nitaubeba mzigo huu kwa ajili yako. Nawe unaweza kujipima leo. Angalia katika moyo wako, nafsi yako na dhambi zako. Unapofikiria hizo hali, je, unafikiria nini? Unafikiria ya kwamba ndiyo kuna dhambi hapa, lakini mzigo huu nitauweza, nitabeba mwenyewe. Ndiyo nitaenda na mzigo mbele ya Mungu na kumwambia kuna dhambi hizo, lakini pia nitaenda na mzigo mwingine na kumwambia kuna kazi hizo ambazo nimefanya, ziangalie hizo, ndio niingie katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo anasemaje hapo? Umekosea tayari. Umenuia ya kwamba una uwezo wa kubeba mzigo ambao hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye anaweza kubeba. Anatuambia Yesu Kristo ya kwamba kuna kitu ambacho unafaa kufanya, na kazi hizo za kuchosha na mizigo hii mizito haipaswi kubaki mgongoni mwako. Zinakushusha chini sasa, na ukibaki nao mzigo huu, mwisho wa maisha yako, mzigo utakupeleka wapi? Motoni. Yule mtu ambaye atatoka katika maisha haya akiwa na mzigo wa dhambi mgongoni mwake ataenda wapi?
Jehanamu. Sasa ziko njia mbili hapa ambazo zinaonyeshwa, na moja tu ndio itafaa. Ile ya kwanza ya kwamba nitaiweza, utashuka chini zaidi na zaidi mpaka uingie katika mlango wa jehanamu wenyewe. Lakini ukiweza kwa moyo kufanya hivyo ambavyo Yesu Kristo anaeleza hapa, kuja kwake na kupumzishwa naye, mzigo huu utaondolewa, nawe hautakuwa na chochote cha kuzuia usiende pale juu mbinguni. Kuna haja ya kuokolewa, nawe unahitaji mtu ambaye anaweza kubebea mzigo huu, anaweza kukufanyia kazi hii ya kuchosha ambayo huwezi kuifanya. Na lazima isiwe mtu yeyote, bali iwe ni mtu mwenye uwezo. Kuna wachungaji wa leo ambao watakwambia hivi, njoo kwangu, mimi nitakuombea ndio utaenda mbinguni. Hatari sana hiyo, hatari sana, kwa sababu hakuna mahali popote katika Biblia ambapo tunaambiwa kuenda kwa mchungaji fulani ndio atufikishe mbinguni. Yesu Kristo anasema nini? Njoni kwangu, si kwa mwingine, kwangu ndio mtapata kupumzishwa mzigo wako. Na kama uliona kwamba mstari wa 25 unatoa picha ya kwamba kuna vizuizi mbalimbali, tusome tena. Wakati huu Yesu alisema, na kuwahimidi Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye hekima na wenye elimu, nawe ukawafunulia watoto wadogo. Ya kwamba si kila mtu ambaye anatambua mzigo ulio mgongoni mwake. Cha kushangaza, kuna watu ambao wana mzigo wa dhambi kila mmoja, lakini hawatambui, hawaelewi, hawahisi chochote. Lakini Yesu Kristo anasema hivi, anamshukuru Baba aliye mbinguni kwa sababu yeye ndiye amewafunulia watoto wadogo mpaka wameelewa ya kwamba wana mzigo wa dhambi ambao unahitaji kushughulikiwa. Lakini amewaficha mambo haya wenye hekima. Mpaka unaweza pata mtu ambaye amesoma sana, ameenda chuo kikuu, ana elimu ya hali ya juu, lakini hamjui nani? Hamjui Mungu. Amefichwa mambo haya. Lakini watoto wadogo wameshamjia Yesu Kristo kwa sababu wamejua ya kwamba hawauwezi mzigo huu. Cha kufanya kwako ni kutambua ya kwamba uwezo huna, uwezo wa kulipia dhambi zako huna, ndio uje kwa yule mwenye uwezo, naye atakupumzisha. Tutambue hapa ya kwamba Yesu Kristo hasemi nini, kwa sababu ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo linawapofusha macho watu wengi. Neno la kwanza ni njoo. Sawa, njoo, ya kwamba uje, lakini sio njoo kwa kitu chochote, wala si njoo kwa mtu yeyote. Kwa mfano, Yesu Kristo hajasema hapa njoo kanisani ndio utapumzishwa na mzigo wako. Hajasema hivyo. Kuna watu wengi wanaenda kanisani lakini mzigo wa dhambi haujaondolewa kwao, unabaki, na hata wanapenda dhambi zao na kuishi katika dhambi zao. Wala Yesu Kristo hasemi njoo kwa mhubiri fulani ama nabii fulani. Hajasema hivyo. Yesu Kristo hajasema njoo uambiwe kuna laana gani imekuzuia usipate baraka za Mungu. Hajasema hivyo. Hajasema ya kwamba njoo ukariri sala ya toba.
ndio mtapata kupumzishwa mzigo wako. Hapana. Kuna watu wengi ambao wamerudia sala ya toba, lakini wana nini bado? Mzigo wa dhambi haujashughulikiwa. Wanaishi na kupenda wanaishi katika dhambi zao, tena wanazipenda dhambi hizo. Kurudia maneno haijawahi kumsaidia mtu. Lakini hatujaambiwa kufanya hivi. Tumeambiwa tufanye nini? Tukiwa na mzigo tuje kwake Yesu Kristo, naye yeye peke yake atatupumzisha. Ni jambo la kimsingi hapa. Wakati wote ambapo utakuwa nje ya Yesu Kristo hautapata pumziko. Haiwezekani. Hautawahi kufunguliwa kutoka kwa minyororo ya hofu ya kifo kama uko nje ya Yesu Kristo. Hautawahi kuwa na amani katika maisha haya. Hautawahi kuwa na amani ya kwamba dhambi zangu zimesamehewa wakati utakuwa bado nje ya huyu Yesu Kristo. Waliokuwa salama siku za Nuhu walikuwa wakina nani? Waliokuwa ndani ya safina, na wale wote waliokuwa nje wakaangamia. Vile vile ni yule tu ajaye kwake ndiyo atakayeondolewa mzigo wake wa dhambi. Na sababu ni moja tu, kwa sababu hakuna wengi wenye uwezo wa kuondoa mzigo huu. Kwani mimi nitaweza kulipia dhambi zako? Hapana. Mimi nami ni mwenye dhambi. Ni nani mwingine hapa ambaye si mwenye dhambi mpaka anaweza kulipia dhambi zako? Hakuna. Hata mchungaji mwenyewe ni mwenye dhambi ambaye anahitaji kusamehewa dhambi zake. Hawezi kukusamehe. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ila Yesu Kristo mkamilifu, ambaye hakutenda dhambi hata moja, na kwa ajili ya asili yake ya kiungu akaweza kubeba mzigo wa dhambi pale msalabani. Wakati wote ambapo utaendelea kujitaabisha na kazi ya kuchosha katika dini, yaani kuomba, kufunga, kusoma, kufanya hivi hivi hivi, utapata kwamba mzigo unakuwa mzito zaidi na zaidi na hautapata amani. Ukikosa siku moja kuomba utasema labda nitahukumiwa kwa sababu nimekosa siku hiyo moja. Hautakuwa na amani. Wakati tu ambapo utaachana na hizo kazi zote na mizigo yote na kumjia Yesu Kristo, yeye atakupumzisha mpaka utakuwa na amani kwamba yeye atanibebea mzigo wangu. Na ukishajua amekubebea mzigo wako, sasa utaogopa nini? Utakuwa na hofu gani? Wakati wa kusimama mbele ya Mungu utaogopa nini? Kwa sababu utajua tayari amekubali kubeba mzigo wangu. Je, unahitaji uzima wa milele? Je, unahitaji kufunguliwa kutoka kwa minyonyoro ya dhambi fulani inayokutawala katika maisha yako? Usiende kwingine, usijaribu kujibadilisha mwenyewe, njoo kwake naye atakupumzisha na mzigo huu. Hautapata nguvu kutoka mahali pengine popote ila ni kwake. Hautawahi kufunguliwa mzigo ila ni kwake peke yake. Ndugu zake Yosefu walipokuja kwake walikuwa wanaogopa kweli, na walikuwa na kila sababu ya kuogopa, kwa sababu walimdharau na walijaribu kumuua. Walipojua ya kwamba yuko katika mamlaka ya juu, nasi tunahitaji mkate kutoka kwake, wanakuja kwa magoti wakijua ya kwamba hatustahili chochote kutoka kwake ila ni kuuawa tu, lakini tusipoenda hatutapata nini? Mikate, tutakufa tayari. Waliogopa, huyu jamaa atatuangamiza vibaya, na alikuwa na haki ya kufanya hivyo kweli. Lakini walipofika kwake, aliwaambiaje Yosefu? Aliwaambia hivi, njoni kwangu na waomba. Wakafanya nini? Wakakaribia. Na pale pale walipokaribia wakajua nini? Huyu Yosefu Hana lengo la kutuua, anataka kutuokoa, anataka kutupumzisha na mzigo wetu. Na hivyo ndivyo ilivyo na Yesu Kristo. Unaweza kuona ya kwamba nikienda kwake, nikikiri dhambi zangu zote na uovu wangu wote, atanitupilia mbali. Kumbe hajasema hivyo Yesu Kristo. Anasema njooni kwangu mkiwa na mizigo yenu mizito, nami nitawapumzisha. Yeye akirie dhambi zake ndiyo atapata msamaha wa dhambi. Na itakuwa hivyo kwako. Ukimjia Yesu Kristo utakaribishwa kama ndugu zake Yosefu walivyokaribishwa. Alafu tukimalizia, anawaahidi, njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ingekuwa kwamba kuna neno moja lingine limeingilia hapo, ungekuwa na hofu ya kwamba Yesu Kristo hajaahidi chochote hapo. Yesu Kristo angalisema huenda nitakupumzisha, ama labda, ama nikiona ya kwamba dhambi zako si nyingi vile, ama nikiona ya kwamba toba yako ni ya maana, ndio nitakupumzisha. Lakini hajasema hivyo. Leteni mizigo yenu mizito, nami nitawapumzisha. Kuna uhakika fulani hapo, kuna ahadi. Na wakati Mungu anapoahidi atafanya nini? Atatimiza ahadi yake. Kumaanisha nini? Mtu yeyote asiseme ya kwamba nitaenda kwa Yesu Kristo na huenda hatanipumzisha. Tayari ni kutokuamini, kwa sababu ameahidi ya kwamba atakayeenda kwake atampumzisha. Na nguvu ya ahadi inapatikana katika yule anayeahidi. Ingekuwa ni mwanadamu tu wa kawaida anasema hivi, nitakupumzisha, ungeweza sema basi ni mwanadamu, anaweza kosea. Kuna watu wengine wameniahidi vitu mbalimbali lakini sijapata. Lakini huyu si mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida, ni mwana wa Mungu ambaye amekuja katika mwili atuokoe sisi wanadamu. Akishaahidi kitu, kile kitu kitafanya nini? Kitatimia. Ni nini ambacho Yesu Kristo hawezi kukifanya? Akikupa pumziko, ni nani atakaye kuondolea pumziko hili? Akikusamehe dhambi zako, ni nani atakaye hukumu? Huyu ndiye mwana wa Mungu, Mungu kamili na mwanadamu kamili, ambaye ana uwezo wa kubeba mzigo wako. Naye anakuambia usijaribu, usijiletea taabu ya kujaribu kubeba mzigo wako mwenyewe, bali njoo kwangu, nitakupumzisha. Na amani ambayo tunapata ama pumziko tunayopata ndani yake inaelezwa vizuri katika Warumi 5 mstari wa kwanza. Kwa hiyo, kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anasema hivi kwa kifupi, nimeenda kwake Yesu Kristo nikiwa na mzigo wangu wa dhambi, naye amefanya nini? Amenipumzisha. Na kwa hivyo nina amani. Na amani ya kwamba katika maisha haya hakuna kitu kitakachotokea kando na mapenzi yake. Alafu nina amani ya kwamba dhambi zangu zimesamehewa na ya kwamba nitapata kuishi naye milele na milele. Jukumu langu kama mhubiri ni moja tu, kupendekeza njia ya Bwana, kupendekeza njia anayotaja Yesu Kristo mwenyewe na si kubadilisha hata kidogo. Akisema Yesu Kristo watu waje kwangu, basi mimi nami niseme nini? Watu waje kwake. Nisibadilishe, kwa sababu kazi ya mhubiri ni kazi ya mwakilishi. Anamwakilisha Bwana wake.
Bwana akisema, yeye naye afanye nini? Aseme. Usikubali kubaki nje ya Yesu Kristo kwa amani. Usikubali kujaribu kubeba mzigo wako mwenyewe wa dhambi, hautaweza, na utafikia mahali, kama si katika maisha haya, lakini katika maisha yajayo, ambapo utajutia ya kwamba ulijaribu kubeba mzigo wako mwenyewe, wakati Yesu Kristo alisema wazi wazi, njoo kwangu nami nitakupumzisha. Mimi siwezi kukupumzisha, wala hakuna mwingine yeyote awezaye kukupumzisha, bali kuna moja tu mwenye uwezo wa kukuondolea dhambi zako na kukufanya kuwa na amani, ili kwamba ile minyororo ya hofu ya kifo iondolewe kabisa, ya kwamba useme kama Paulo alivyosema, nikifa nitaenda kuwa na Bwana, nikiishi nitamtumikia nani? Bwana huyu huyu. Kuna watu wengi, tutamalizia kwa kusema hivi, kuna watu wengi, watu wazima kwa watoto, ambao walimjia Yesu Kristo wakati alipotembea hapa hapa duniani kwa miaka 3, 3.5 hapo akifanya huduma yake. Kuna watu wengi walimjia wakiwa na shida nyingi mbalimbali, si moja tu. Lakini nitakuuliza swali. Aliyemjia Yesu Kristo na kumwamini ya kwamba ana uwezo wa kumbebea mzigo wake na alikataliwa ni nani? Aliyemjia Yesu Kristo na kuregeshwa nyuma na kuambiwa sitaki watu kama wewe ni nani? Hautapata hata mmoja, kwa sababu ni ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba yeyote yule ajaye kwangu sitamfukuza nje kamwe. Usibebe mzigo wako, usijitaabishe na kazi za kidini. Njoo kwake Yesu Kristo, ndio utapata amani na uzima wa milele. Amina.